Sheria za mwaka wa 2012 za serikali za kaunti ziliangazia kuzingatiwa kwa usawa wakati wa kutoa nafasi za ajira, huku kabila moja likitakiwa lisiwe na zaidi ya asilimia 70 ya walioajiriwa. Hata hivyo, sheria hiyo inaonekana kukiukwa, kwani ripoti ya hivi punde ya mshikamano wa kitaifa NCIC inaonyesha ni kaunti 13 pekee kati ya 47 ambazo zimezingatia sheria.
What we have read in terms of Constitution and Acts of Parliament is not a suggestion but a legal requirement which must be complied with.
Kaunti zinazoongoza kwa ukabila wakati wa kutoa ajira ni Bomet, Elgeyo Marakwet, Vihiga, Nandi, Nyandarua, Nyamira na Kisii. Pia katika orodha hiyo ni Mandera, Kericho, Makueni, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, West Pokot, Kakamega na Siaya ambazo zina zaidi ya asilimia 90 ya wafanyikazi wao kutoka jamii moja.
Your role as governors, therefore, cannot be overemphasized. You are the symbol of unity at the county level, just as the president is the symbol of unity at the national level.
Kaunti ambazo zimefuata sheria ni Marsabit, Lamu, Tana River na Nairobi ambazo zina chini ya asilimia 44 ya wafanyikazi wao kutoka kabila moja. Kaunti nyingine zilizozingatia kigezo cha asilimia 30 kutengewa makabila mengine ni Mombasa, Isiolo, Nakuru, Trans Nzoia, Busia, Embu, Taita Taveta, Tharaka Nithi na Narok. Asilimia 44 ya kaunti zimepiga hatua nyuma ikilinganishwa na mwaka wa 2016 ambapo kaunti 21 zilifuata sheria ya usawa. Kulingana na ripoti ya ukaguzi ya NCIC, baadhi ya sababu ya sheria hii kukiukwa ni wafanyikazi waliojumuishwa mabaraza ya wilaya yaliyovunjwa na miundombinu duni ya kaunti ambayo haivutii wataalamu na wafanyikazi wenye ujuzi kutoka makabila ya kaunti nyingine, ushawishi wa kisiasa katika ajira na ukosefu wa mfumo wa wazi wa kuongoza uhamisho kati ya kaunti.
Each county has what it takes to comply. And if there is political will, then I would feel that we'll be able to do better.
David Kagina, K24 TV.